Mimi naitwa Caleb Koyo. Kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8 nisikilize live kwenye 89.2 Radio Yetu kwenye show ya Vibe Yetu Top 20 kali za Nax Vegas, mastori za burudani na exclusive interviews. Vibe Yetu, vibe kama lote.
Sijui mbona nasikia fit, nasikia poa, mi nasikia.
Ama unacheza mpira basi una believe kwamba siku moja na wewe ndo utakuwa kwenye Champions League pale bwana, utakuwa pale kwenye midfield ya Arsenal, ama utakuwa unasaidia Manchester United ama Chelsea. Manifestation, ukijiambia alafu unafanya kazi kila siku towards hiyo kitu ambayo unajiambia, basi Mungu naye atakufungulia dunia bwana, uwe unachotaka. So keep going. Pata inspiration from Burna Boy, na ukishafika hizo levels usijisahau, tafuta watu wako wa karibu bwana wakusimamie, because I know bana naye anakuwa managed na mamake mzazi bana. Kuna picha ambayo imekuwa ikitembea sana kwenye social media ikimuonyesha mama kama amesimama nyuma ya Burna Boy, bana akiwa ana perform. Ndio unasema basi, if it's not like this I don't want it. Relationship yako na mama yako iko aje? Unaona jeshi na warembo wangu wa nguvu ambao unajua mjaongea na mama yenu bana for 1 month, 2 months, 10 years. Chukua simu sahi bana, kama bado yuko anapumua, hebu mpigie bwana, hebu mcheck kidogo. Kama anadai vitu fulani hivi mtumie, anunue pishori whatever, anunue makanga. Isiwe una mamako alafu amuongei. Eti ulikosana na madhe. Unakosanaje na madhe? Madhe sio mtu wa kukosana nayo bana. Pigia madhe sahi. Kama hujabonga na mamako for the last 10 years ama 2 weeks, ama mmekosana jana, mmebishania kitu, mpigie simu bwana. Kama hujaongea kabisa na bibi yako for 2 days, mnaangaliana tu kwa nyumba. Watu ambao wameoa bwana, nyinyi wa Beshtangu timu alikuwa ananiambia story hii wiki kwamba sometime kwa nyumba mnaweza kusana bibi na bwana, alafu mko hapo tu hamuongei, mnatuma tu watoto around. Mtoto anasema enda, anaambia enda waambie baba, enda, mpaka saa ngapi bwana? Kama umekosana na bibi yako sasa hivi, mbonge bwana, mwambie ongeze volume kidogo, asikie mangoma kali kali, alafu muulize ngoma gani kali angependa kusikiliza. Na mimi kama mshauri wa rais, na in this context sasa nawasaidia pia kwenye ndoa zenyu, nitapiga hiyo ngoma, mtasmile, alafu ndoa iendelee. Usije baadaye ukajiimbisha ile ngoma ya uko single na wakati ulikuwa unaimba baada ya ndoa baby. Acha nicheki na wananchi ambao wana comment kwa Facebook ya Uncle Caleb Koyo right now. Wafula Divers, I see you my brother. Habari za asubuhi, how are you doing? What's good? Wagwan, what's going on? Uko area code gani kabisa bana? Wewe uko Kipsomba Ward, Uasin Gishu County. Kwa pool ya Michael Macharia anasema tumekubali. Asanteni sana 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 watu wa Kipchomba pale. Unajua mimi sijui hata kucheza pool. Sisi ni watu wa acha nisiseme bana that one. Luke Junior, mambo vipi? Ako free area inside. Asante ndugu yangu. Hebu nipe jeshi free, FA free area kidogo, nataka niwataje hewani. Tusikie vizuri. Shix Justin Kandare nasikiliza leo asubuhi, asante. Kila Mutua pamoja hadi tamati nikiwa hapo moja la night. Simon Gadogo Maina Udhiru Massive Mark Mluya wa Bungoma anasema Marakaru Junction eneo bunge la Kanduyi inasikiliza pamoja na Kevin Kevo. Nichezee moja ya J Melody nitafurahi sana. Asante. Fazi Hisia aka Jini anasema mtu kazi sana bana, tuko kijiweni. Nipe moja ya Uswazi Boy. Sema Uswazi Boy si ako na ma classics nyingi sana. Nitachagua ile lalala, nafikiri nikiipiga warembo wataenjoy sana, na warembo wakisha enjoy waga everything imeisha, hakuna kitu ambacho unataka kuongeza hapo. Precious Talia, Kisumu kijiweni inasikiliza leo asubuhi. Brenda Chepkorir na kucheki. Daniel Sikawa Kenya tuned in, toka pande za Narok. Godea, salimia DJ King sana, The Mix Killer na Trevitoz KE. Salamu zao nitawapa na hopefully wanasikiliza saizi washachukua. Ronda Boy, twende nalo hadi tamati. Asante. Wanamuitaga Kigogo japo soma joka wa Shauri Moyo. Jackie Mwende na kucheki More KE Langa Langa inasikiliza bana Fresh Sound Records moja ya Sami G. I see you my brother bana. More alikuwa hapa last week tukapiga neema story nyingi sana. I got that one ya Sami G inakuja, lakini pia niko na asante ya Fresh Gang itakuja kulia. FA iko inside. Luke Junior bado anaongea. Asante. Kwenye simu yangu hapa kuna wanajeshi ambao wanawacheki hapa. Namuona Austin anasema morning Caleb Koyo, show iko poa sana. Poze anatuchocha sana. Kanyagia story ya Poze, I got you kwenye area code. Nitakuja kuleta details sana kuihusu. Delvin na kucheki pia good morning Caleb Koyo, show iko poa sana. Nichezee moja ya Western Party na stream live kutoka Nairobi. Asante watu wa Nairobi. Naambiwa uko tax. Lazima iwork ni tax tu. Upatirali bwana ananiambia jana huko stories za lazima iwork ni sisi watu wa Nakuru tunaona, watu wa Kisumu wanaona, lakini ukiwa Nairobi uta realize lazima iwork ni tax. Lazima ulipe tax. Shout out to governor by the way Sakaja. Ile kitu ya kulisha watoto wa shule is very good. That's a very good thing. Hata kama tuna complain about tax, Ile ya kulisha watoto wa shule tusi complain about sana. Mushimi, I see you. Show iko poa sana Caleb. Cheza moja ya Shaduf na ipande zaidi kwenye Countdown Hudson na kucheki pia Egerton University inasikiliza the whole hostel. Nimewekea radio man, I appreciate you. Hebu niambie jina ya hostel yako because maybe I know hizo hostel zote za Egerton, so sio mbaya nikiwa big up one by one. Vincent Okiri, I see you as well. Anasikiliza tuko Kisii leo asubuhi. Sema Mother Capital iko ndani sana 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 sana. Cheza moja ya Vizo Classic. Vizo amepotea bana. Toka tunafanya naye interview hapa, hatujaonana naye tena. Anaona tu kwenye social media, social networks akido vitu. Anyway, maelekezo ni mengi sana bana. Watu wanabonga sana, wananchi wanaongea, wanaitisha mambo makali. I got you. Nitakuja kuwataja wote tu kwenye link ambayo inakuja hapa mbele. Ni saa 4 saa za Afrika Mashariki bana, dakika ni 37 zimepita. Time ya kuingia kwenye area code ya kwanza ya vibe yetu, sababu hatuna time sana, si ndio? Tuko live na maisha, tuko very serious. Area code.
Everybody's talking about.
Vibe yetu area code.
Everybody know when I come around here.
Conversation sana bana these weeks zinaendelea kuhusu Rema na Selena Gomez. Ngoma yao bana Calm Down Remix sasa imepika views nyingi sana bana. Every day na cook new views pale kwenye Spotify, na kulingana na data ambayo nimepokea leo asubuhi from Spotify, ngoma ya Calm Down Remix ya Rema na Selena Gomez sasa imepika kila siku mpaka imefikisha ikaserve views bilioni 1 kwenye platform ya Spotify. Yeah. Remember this year bado Spotify yenyewe ilitoa list ya the greatest Afrobeat songs of all time na ikalist ile Calm Down Remix ya Rema na Selena Gomez kama the greatest Afrobeat song of all time. Sasa ikifika mpaka 1 billion views inakuonyesha jinsi gani Rema amekuwa akipika kila siku na anawatafuta wapishi wazuri kama Selena Gomez kumsaidia bwana kupika vitu fulani hivi special. Lakini wiki hii story kati ya Rema na Selena Gomez, kuna picha ambayo niko very sure umeona, si ndio? Selena anasema I wanna be a meme. I don't want people to talk about me this way. Walikuwa kwenye tuzo fulani hivi wiki hii, mwimbaji wa muziki wa Nigeria Rema pamoja na Selena Gomez wameshinda tuzo za Best Afrobeats kupitia Calm Down Remix usiku wa kuamkia, nafikiri ilikuwa jana Friday, ili tuzo zenyewe zilifanyika pande za New Jersey Marekani. Wawili hao wameweka rekodi kwa wasanii wa kwanza kushinda tuzo kupitia kipengele hicho kipya ya Best Afrobeats, you know what I'm saying? Baada ya kuongezwa this year na MTV VMA Awards. Wao wanapanganga hiyo mambo. So bado wanaendelea ku make history, sio tu kuwa the greatest Afrobeat of all time, lakini MTV VMAs sasa this week wamewapa tuzo ya Best Afrobeats. Calm Down Remix bado inaendelea. You know what I'm saying? Kwenye ile category kulikuwa na Ayra Starr na ngoma yake Rush, kulikuwa na Burna Boy It's Plenty, kulikuwa na Davido featuring Musa Keys Unavailable, kulikuwa na Fireboy DML na Asake Bandana. Since 06 I've been writing this story. You know that one. Kulikuwa na Libianca toka Cameroon na People, alafu mshindi akawa ni Rema na Selena Gomez kwenye ngoma yao Calm Down Remix. Inakuonyesha jinsi gani bana, wakati Selena alijitokeza kwenye social networks akasema kwamba Rema amechange maisha yake na ile ngoma ya Calm Down Remix, watu walisema what do you mean Rema amechange maisha yako, wakati Selena alikuwa anaimba back in the days akafanya vitu vingi sana before Rema hata apate big break yake, lakini alihitaji ile ngoma ndo afike level zingine ambazo hajawahi fika Selena Gomez, even though alimtangulia Rema kwenye game. So nafikiri hii wiki pia wakizidi kushinda hizi matuzo na nini, ni inspiration ya kutosha kwa wananchi na vijana ambao wako mtaani. You never know. You never know nani atakuja kukupa collab ambayo ina change vitu vingi kuhusu maisha yako. What you gotta do saizi ni endelea kuingia studio, fanya mangoma, endelea kuzipost kwenye YouTube, kwenye social networks, share na mabeshte zako, wasumbue kwenye WhatsApp pale, watumie malink. Taka wana kublock, bora waliona bana mwana wako na ngoma mpya. So ndo record ya kwanza bana, Calm Down Remix ya Rema na Selena Gomez bado inaendelea kusonga, na nafikiri tumeingia kwenye holiday season. Hii ngoma itazidi kuwa kubwa because kuna watu wengi ambao inabidi wa calm down.
Everybody's talking about.
Vibe yetu area code.
Everybody know when I come around here.
We on the air saizi bana mpaka saa 8 za Afrika ya Mashariki. Area code ya kwanza imeenda na area code ya pili na ya tatu inafuata pretty much very soon. What you gonna do saizi ni ensure unaacha comment zako online kwa Facebook ya Anka Caleb Koyo, Facebook ya Radio Yetu, Facebook ya calebkoyo.co.ke. Kama uko Twitter leo asubuhi na all the time unaweza ukacheki calebkoyo.co.ke uniambie uko area code gani. Lakini saizi pia napokea simu, saizi pia napokea request kama kuna ngoma ambayo unataka tu dedicate kwa mpoa wako, ama leo ni birthday ya boyfriend wako, girlfriend, wife, fiance, crush, I want to say mpango wa kando, I want to say side chick, whatever. Na celebrate to my birthdays za my partner, unacheki, ma wapoa. Kama leo ni birthday yako niambie bwana. Nicheki kwenye Facebook yangu Caleb Koyo, ama nicheki kwenye namba ya simu sahi. If you know today is your birthday, it could be your girlfriend and celebrate. Unajua mademo kuna birthday card tatu in one year. Wasichana they got like 3 birthdays in a year. Na hawajali kabisa. Na makeki inakulwa na machocolate zinakulwa 3 times a year. Birthday wanazaliwa mara tatu before waanze kwenda birthday za mabesti whatever. Anyway, nataka ku celebrate birthday moja tu. If you know your girlfriend wana celebrate birthday, na mama ame celebrate birthday hii wiki ambayo tunamaliza kesho. Either ni Monday ambayo tumepita ama whatever tu hapa kati mpaka wa leo venye tunabonga leo asubuhi, ama birthday yake ni kesho. Bonga na mimi haraka sana. Kama unajua mkaka wako pia ana celebrate birthday whatever. Unajua wanajeshi waga tunasahau hata kama ni birthday yetu. So tunataka kukumbushwa. Kama unajua mkaka pia ana celebrate, celebrate mkaka kidogo. If you know it's your birthday, chukua hii namba upige saa hii. Nataka tu wish watu birthday vizuri sana because na mimi birthday yangu iko very soon. So nataka niwawish hata ndo nyinyi. Ikifika time mcheze kama nyinyi, si ndio? Namba ni 0707306155, 07 07306155. Unaweza kwa WhatsApp, unaweza kwa text, unaweza kupiga whatever you wanna do na hiyo namba. Mimi nishakupa bana, cheza kama wewe. Tuko live na maisha mpaka saa 8. Calm Down remix ya Rema na Selena Gomez on the air side.